Unasemaje?
Ah, tuko sawa kabisa.
Uko bien?
Tuko bien, nashukuru Mungu.
Nakuja kuchota maji.
Unajua kuchota maji?
Unaona jasho iko trop.
Suoe. Ah.
Nasha kuoa haya.
Ah.
Ngoja kwanza.
Naharibisha.
Wewe acha kwanza. Unajua ni kama Mungu amefanya sababu nani mimi kukuta hapa.
Kuko nini tena Hamisi?
Ni hatari. Unajua ni dadangu. Mimi naishi nao vizuri sana. Sana. Sasa siwezi nikapenda kabisa katika maisha yako nijue mbaya wako alafu mimi nikae kimya, hapana. Hapo nitakuwa mnafiki maisha yangu.
Kuko nini Hamisi? Mbona sikuelewi?
Utanielewa.
Riziki, mimi nachukua maji yako, naona umeingia maongezi hapo.
Sawa basi wewe.
Nasikia upo katika mahusiano na Mungu, si ndio?
Mimi naongea vile.
Utanielewa.
Mwanaume mimi napenda vile.
Unajua kuna siku ambayo Mungu sawa bro.
Ah, ni sawa?
Unajua kuna siku ambayo mlibwagwa kwenu. Si unakumbuka hiyo siku?
Ndio, mimi nakumbuka.
Mpenzi wako Mungali ndo ambaye ananihalusika na hicho kitu.
Nashukuru sana kwa kunifikisha nyumbani. Vipi mzee wako yuko?
Papa iko.
Gift, unajua kuna habari muhimu, ni kama nusu ya zawadi nimekuletea leo.
Haukosea bya mupya habari gani?
Unajua mimi nakupenda sana. Hivyo hivyo nataka nikuoe.
Ha?
Nataka nikuoe.
Mbona sasa sikusikia bien?
Nataka nikuoe.
Mi
Ndio.
miujiza leo natafa pale. Mbona mimi na watu atulingani hata kimaisha.
Gift, mapenzi na maisha ni vitu viwili tofauti sana.
Aje.
Sijali kuangalia hali yako, wewe ni maskini, mimi najiweza, ndio nisikuoe hapana. Mimi nakupenda, nitakuoa na hali yako yote ile.
Mnipize kwa nishote mimi, niko na wai. Kwa mimi nishote. Sio kwa mimi na wai, niko na wai.
Unasikia dadangu? Yaani Mungali ni mtu mbaya mbaya mbaya, mnafiki katika maisha yako.
Mongali.
Oho, isitoshi sasa. Mpango ambao yuko nao. Anapanga akubebeshe mimba, akupige mimba, alafu afanye nini? Akukimbia, alafu ubaki unahangaika na hiyo mimba. Sasa hapo tia akili. Mimi mdomo wangu nafunga nisije kaonekana mbea bure.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunifikishia ile habari. Kaka wewe sasa kushota.
Natamaliza dada, nataka. Kwanza na sawa. Mbakia.
Sawa.
Acha kwa mimi nianze.
Na mimi sasa kukukonse.
Hata da.
So likia mwanzo niliwaza ni blage. Mimi naona ndambi ya userie. Ingekuwa mzuri sana muonane na papa, ufike msalo yetu uone bazazi yangu, ingependeza sana.
Kuhusu baba usijali, ondoa shaka. Kwanza ningemkuta, ningemwambia kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya sijamkuta. Kwa hiyo nitajipanga, nitakuja tu nimuone.
Ujikaze basi. Mwezi yeko akuya ama mwezi ingine.
Usijali. Kila kitu itakuwa sawa.
Okay, mimi nachunga ile siku. Sio ndakuwae.
Nakupenda sana.
Okay, nakupenda nami sana.
Nakukaribisha kwenye familia yangu.
Merci sana.
Angalia molio molio.
Ase ni PM Placide.
Ah, naendeza wapi huko?
Ah, mie niko nenda hapa mbele hapa, niko nenda angalia sherehe wangu nani Riziki. Shino tena mashiko mbili tatu ishi muone.
Oh, ukwenda kwa Riziki.
Oh, yes.
Sasa ningekushauri kitu rafiki yangu. Siwezi penda uende hivi. Ama siwezi penda uende kwa Riziki.
Juu.
Je, nasema hivyo. So unaona kuka garso kama kaja bana kaita Hamisi, kajamaa kamwa hivi.
Kembamba bana kaita Hamisi. Kaka jamaa kashakuharibishia sifa sana huko. Unasikia? Maki kama unajua zile sifa zote za mubaya. Sijui huko mwizi, sijui sura yako sasa jambazi, sijui nini, maki zile sifa zote za mubaya ndio sasa peleka kule. Donc sijui kama huko kutatokea kitu kizuri. So ningekushauria tu kitu usiendi huko. Na kama utanisikiliza tungeenda kwa hivi kwa mimi niko naenda huko.
Placide. Niliwe vigisu unanisimamisha hapa. Hapa tu peno unanisimamisha, sio unaanza kunionyesha vitu vingine vya bien kuhusu mimi na Riziki, gisi tuko, gisi tunaendelea mimi na Riziki, me unaanza kunionyesha mabitu ya haina hata kichwa na mikulu. Ndugu yangu, huko mtu mubaya eh? Shikuwa tena kuanzia vile kabisa. Maana mimi maneno yote iko sasa vile leo unaniharibisha journée. Una vraiment unaniharibisha journée ndugu yangu.
Sasa mungali, mimi nilipenda tu nikushauri sasa vile ndugu yangu. Kwa sababu kinajua kitatokea huko hakitakuwa kizuri. Ingekuwa bien, ingekuwa mzuri sana unisikilize, usiendi huko kwa niko nakwambia.
Mimi najua sasa. Mimi naona kila kitu. Kumbe weye unampendaka Riziki na usemake weye unampendaka Riziki.
Mie
Iko sasa Riziki alikukatalaka weye. Na ndio maana unaanza kupenda kuniletea na mie mubyangu mie. Sasa nakuonesha hivi ndugu yangu, samahani sana, unisame. Baba yangu nisame. Mie na Riziki tuko hapa. Hapa hivi. Sasa hiyo maneno yako haitatuma mie na Riziki biishe. Na vile gisi ulikuwa nampenda baba, unisame baba. Naona sasa vile hapa uisha niharibisha hata siku. Mimi naenda kwanza kumwangalia shari wangu.
Nilikuwa kushauria tu sa rafiki, sa ndugu.
Hakuna pale konse gani ya kuharibisha? Weye munafiki shaonaka mtu munafiki sa vile wewe.
Sawa, haina shida, mimi niko mosque nenda sali.
Toka kule we, mutama gani uliko nenda? Uko nenda kusali, uko nenda salia bantu. Makake we. Ngunguzi.
Nilikimbia fuya papa kule. Huyu mko ngengeni sote. Nini kuleta huku kwa shiava. Mama nipata fiancé.
Yesu wangu. Wa mali.
Mali.
Mungu wangu mko na mabati zenu.
Hapana, iko basi zetu na yako pia tafikia ngali yangu. Alijileta tu ye peke siku ya mwanzo siku ya mwisho mimi nakupenda nataka kuoa mama. Nika niruke nife nini? Njoo tu habari hiyo mama. Ujitayarishe kama ni kadogo nitaletea mariage yangu niko nachunga kwa amu.
Manake nitakuleta kama hata kanzu hata nini.
Rafiki yangu atanitupa vile mkanzu. Mimi hapa niletea yangu ekra pla. Na kuangalia napenda kuangalia filme. Acha tu.
Sawa, tukizipata tutazileta.
Usijali, ambia yule kaka pale nani na sababu jina fiancé yako ba. Mjikazi hata niletea kado kule. Make si yu ni nyie tu ndio mtantosha aibu.
Sawa.
Okay, karibu.
Sawa.
Yo.
Jamani, karibu sana.
Baba, wewe nakuona tu.
Shangazi, karibu sana, karibu sana shangazi yangu.
Mungu.
Ndio nimekumisi shangazi. Jamani, jamani, jamani.
Mimi sasa yani nakuambia basi nzima. Wanaambia unaenda wapi hizi furaha zote? Naambia naenda kwenye harusi ya mwanangu.
Wacha, wacha, karibu.
Mwafi.
Karibu sana shangazi yangu. Njoo nimekumisi sana anti. Karibu, karibu ndani.
Mungu wangu mtume Mwafi.
Hangu. Nije.
Ni yako. Wangu ni fio. Unafuata nini hapa kwetu? Eh? Unafuata nini hapa kwetu? Ona. Mungali nakwambia hivi, ujiheshimie. Iwe mwanzo na iwe mwisho wa kufinyaga hapa kwetu. Unasikia?
Wewe unakia tena ukimalizana kisike kanabaki hapa. Kumulango wetu kwa tena rido juu ya wewe Mongali. Wizi bwa uko nabo baba eh. Vile unaona vile kitu uliingia vile na ndio tena utatoka.
Riziki, una vitu tulikuwa sumbulia pale mpaka maisha ya kuelewa hata unataka kumaanisha nini kusema vile?
Uko mwanaume wa aina gani we? Kwa kisi nilikupenda wewe Mongali. Usanifanyizia hivi kweli? Ukia utuibe mwetu. Kisha anakuwa anasema sio nibebeshe mimba kisha nikimbie. Simama ende kwenu. Simama ende kwenu. Baba simama.
Riziki mpaka
Ukingali tuna simama simama hapa. Ama nikulalamikia mwizi. Bajirani mwizi. Ama nikupi.
Madama.
Siende kwenu. Sio. Maseko ya Bwana.
Afu samani kidogo kuchukua muda ndani. Nilikuwa nikihifadhi zile begi zako na kufanya usafi kwenye chumba chako.
Usihofu mwanangu, hapa mimi nishafika. Yaani ulivyonipigia simu umepata mchumba. Nimefurahi sana. Nimefurahi shamsham za ajabu. Nikasema kesho safari.
Kweli eh?
Yaani nakwambia gari nzima ilikuja najua furaha yangu. Yaani nasema mwafi wangu wa mzimu. Mwafi wangu kwani ananiambia tena anapata mchumba.
Afu shangazi, hata mimi nilikuwa sina raha kweli. Nilikuwa nikijiuliza ndoa itapitaje wakati shangazi hujafika.
Usihofu mwanangu. Mimi ndio baba yako, mimi ndio shangazi yako, mimi ndio mjomba wako. Yaani ukiniona mimi unaona baba yako, usihofu. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi naomba nende nioge, mambo mengine tutaongea hata jioni. Au sio?
Haina shida, haina shida shangazi.
Uchungu wa mwana na ujua mwenyewe. Mwafi, una midevu. Umependeza mwanangu.
Jamani shangazi. Ni afadhali umefika.
Papa, kama nikuita hapa, niko na habari niko pia nikwambie, lakini siyuke naweza sone bio masiku yako.
Mtoto wangu, unajua wakati unapata habari, sawa? Inapaswa ujiunge na mimi. Unasikia? Sasa wakati uko unaniangalia sababu niko mkali sijui nini, mama, hapana hivyo. Hiyo sio maisha tena. Niambie.
Boga papa, basi ukali na kupita.
Wewe niambie tu.
Mimi nishapata mchumba.
Hey! Unapata mchumba? Mama yangu. Hongera sana. Mwanangu. Niambie. Sasa unafahamu kwao na familia yao kweli unaijua?
Mimi nishafika kwabo, lakini garçon mwenyewe nishaona namo hata 3 fois hivi.
Yes.
Ya 3 fois ndio alifika hapa kunyumba hukukuwaka. Akakia niambia ke mie nakupenda na sina besoin ya aventure, papa tu fais mariage. Nikamwambia ni bien, lakini inaweza kuwa lazima sana mkiwa unaona na papa. Akasema kuhusu ile usijali, nitatuma familia yangu hii masiku ngapi hapa, hii mwezi haiwezi ishi.
Yes. Ukaambia waje kuniona si vile? Vraiment, eh? Wala utenda bien ile mangama. Ili chubololo bi ukumbo na kile, eh? Hapo unaheshimisha sana familia. Unajua wandugu wako wote na mimi wote itakuwa ni heshima kubwa. Hongera sana mamangu.
Merci papa.
Sasa kitu nitakwambia ni hivi. Wakati unaona mzazi anapanda tunda lake na linahota linaleta matunda mazuri, ni kama wewe mtoto wangu. Kabisa hongera, hongera sana zaidi mamangu. Wewe ni zaidi ya hongera. Ha? Mama,
Abe.
nakupa hongera zako.
Merci. Na malezi yako pia nachangia.
Kweli. Asante sana. Tavimba. Mzee SD.
Na makado zangu za mariage nilikuwa zichungo vipi hapa?
Kweli. Sasa wewe kuhusu kado niachie mimi. Abichwaka. Ndo mimi.
Sawa.
Kila kitu nitatengeneza. Bitobie wa.
Ah, nilikwambia Mongali, Huko kwenye uko unaenda kwa rafiki yangu hakuna sawa, angalia sasa kisi unarudi. Nilikwambia kwenye uko unaenda hakuna sawa rafiki yangu, usiende, hakunisikiliza. Moyo. Ah, pole sana. Pole sana ndugu yangu.
Placide, napenda unionyeshe kwenye ule mbulukenge hiko hapa hapa sasa.
Hamisi nilipata hapa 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 kwenye wanacheza ludo. Amaja hapa kuja tu ndio utamkuta Hamisi ndio kwenye hivi. Utamkuta pale vile kwenye wanacheza ludo pale.
Merci.
Mapenzi kweli. Basi mtoto watu anagonjwa. Anateseka na roho. Mapenzi ndio hivyo.
Jomba, kama nimekuita hapa, kuna jambo muhimu nataka tuongee. Unajua mimi kuna mwanamke ambaye nataka nioe. Mwanamke huyo kweli nampenda sana. Sasa hata hivyo hivyo, shangazi nilimuita ghafla tu, alifika hapa juzi kutoka Burundi. Nikaona nyinyi kama familia yangu. Na siwezi nikachukua maamuzi peke yangu bila kukushirikisha. Hivyo hivyo ningeomba kitu kimoja, maana upande wa mama upo na upande wa baba shangazi pia yupo. Naomba kitu kimoja tu, nitoe karatasi na posa ili nitakapofika kule kwa mke wangu nipeleke iweze kufika salama.
Hivi Mwafi, uko na akili sawa sawa? Ule na akili sawa yenye mshimi otocha. Eh? Hino le hano habwe oshimu wao abolota chinalobo akio obole. Eh? Mebemba wala kacha.
Lakini yangu nijaribu kuulizia kwa dada, akaniambia umetoka kidogo.
Acha kulaumu mtoto. Kichwa chake kinajaa vingi tu hapa na wazi. Anaweza kupitiwa. Akiniita mimi baba kuna shida gani? Si ushafika?
Nyo sila mwana. Huyu ni mtoto wetu sisi wote. Na mimi na mamlaka ya kusema hivyo hivyo. Unasikia? Mtoto hawezi kamata jambo la uzito kama hili kisha mimi hapa nikalie kimya tu na nilivumilie. We mtu wa mbali huko uko ushapewa taarifa, maana mimi hapo sikuwa nahesabika.
Acha wivu. Mimi na wewe ndio wenye shughuli. Wewe ni mama na mimi ni baba. Shida nini sasa? Kama mimi ndio nimefika mbele, si mimi ndio baba.
Shida ile wapo cha ubembele juu yake.
Una shida kweli.
Lakini shida hata emu wa eki.
Tuachane na hayo. Tusikie ambaye mtoto alituitia.
Kushina umbe elimu achana hivyo mshumo wa lo.
Ya kizamani tu. Baba huo uko wako huko huko sio mbembe huyo. Tuongee pointi hapa.
Sawa Mwafi. Na yule ni kwaza, lakini jambo ambalo unaniletea hapa kwa sasa ni laheri. Ila sikupenda. Na sikia niseme, msinikate. Mbona mnanitogolea mwote macho sasa?
Maana unatoa lawama tu.
Natoa lawama hapa hivi nikose kusema. Ni osi tenda nina droit itenda. Ule china ule china. Sasa nasema hivi. Tuambie gisi unapangilia kwa sababu haya yashatokea. Na maji akishamwangika huwa hayazoleki tena. Na mimi ni mjomba wako kabisa. Na kuomba tufae vitu kwa haraka kama unavyosema.
Sawa jomba, ila ulitaka nipa hofu kidogo maana ulianza foka. Ya, mi kila kitu nishaandaa. Ni nyinyi tu muweze kupeleka vitu hivi kule kwa mke wangu.
Mungu abarikiwe kweli.
Na ndio yenyewe nakaribia tu baada ya siku 3 hivi kidogo.
Hayo ndio maneno sasa. Unasikia?
Au mjomba hajafurahia?
Sasa unanunia nini bwana?
Nitasema hivi. Kwa mimi nakupongeza. Ndume unakuwa sasa.
Asante
Sio mindevu tu naitembeza mtaani. Unaona mimi mjomba wako nafurahia hapa.
Yeah.
Ingia kwenye ligi.
Bwana acha kumchokoza mtoto.
Ndevu zimekurisi.
Mimi naomba kama Jumapili ndio twende huko kwa huyo binti.
Haina shida.
Na itakuwa tuwajulishe.
Wajue kama wageni watakuja. Si ni posa bwana? Au si?
Hapo haina shida, ni nyingi tu.
Oh.
Huo nilialika watu wengi sana.
Samahani kwa kupotezea muda wako. Ila kama nimekusimamisha hapa, kuna jambo muhimu ambalo ningependa tuongee. Mimi kwa majina naitwa kwa jina la Amis. Sijui mwenzangu anaitwa nani.
Ndugu yangu, jina njo lazima ama ongee unasimamishia.
Ila kufahamiana ni jambo la heri. Samahani lakini
Sio kama ile inaweza kuwa lazima jina yangu. Ongea tu niko kusikia.
tungefahamiana kwanza.
Gift ndio jina yangu, niambie tatizo ni.
Okay, Gift. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na katika uzuri wako, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo unavikosa katika maisha yako. Ya, kwa sababu kuna vijana wastaarabu, wa superstar kama sisi ambao yani unawatenga kidogo katika maisha yako. Najua na ni Gift ni si mrefu. Kikweli Gift mimi nimetokea kupenda.